Kanyaga chini, sema nakataa kikombe hichi.
Nakataa kikombe hichi.
Piga kelele, sema e Bwana, kikombe hichi kiniepuke.
Ye Bwana, Kikombe hichi
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, nakataa kikombe hichi. E Bwana, kikombe hichi kiniepuke. Kikombe cha magonjwa, kikombe cha uharibifu, kikombe kiniepushe katika jina la Yesu. Kikombe kiniepuke Amen.
In the name of Jesus. Nimekuja kukushika mikono na kwanza kukupa pongezi wakati ambapo nakwenda kukuweka wakfu kwa mafuta leo mpaka Jumapili, na nitainua pembe ya kinabii.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Ninaona watoto wangu wanainuka ndani ya miezi 6.
Amen.
Nitakushika mkono na kukuambia hongera, lakini nitakukabidhi ndani ya miezi hii kwa maombi haya ambayo nimekuja nayo.
Yes. Amen. Yes.
Baba atabadilisha historia yako.
Amen.
Kanyaga chini, sema kikombe hichi kitaniepuka.
Kikombe hichi kitaniepuka.
Kamata kiuno, sema kikombe hichi kitaniepuka.
Kikombe hichi kitaniepuka.
Tembea kidogo, sema kikombe hichi kitaniepuka.
Kikombe hichi kitaniepuka.
Piga kelele, sema e Bwana, kikombe hichi kiniepuke.
E Bwana, Kikombe hichi kiniepuke.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Ndani ya wiki hii nimekuja na operation kubwa ya kinabii.
Yes. Amen.
Na operation hii kinaitwa kikombe hichi kiniepuke.
Amen.
Baba ameniambia hautakijua ya kikombe cha mateso ndani ya miezi 6 tunakwenda kuyaanza.
Yes. Amen. Yes.
Sijui kama naongea na watu wanaonielewa.
Yes.
Hautajua kikombe cha magonjwa tena.
Amen.
Kanyaga chini, sema hichi kikombe kitaniepuka.
Hiki kikombe Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Ninapozungumza habari za kikombe, nazungumza habari za baraka au mateso.
Yes. Amen.
Nazungumza habari za afya au magonjwa.
Amen.
Nazungumza habari za kutokuolewa au ndoa.
Yes.
Nazungumza habari za pesa au kukosa pesa.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema e Bwana, naomba kikombe hichi kiniepuke.
E Bwana, Naomba kikombe hichi
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Amen.
Kikombe ni ishara ya ushindi kwa muhusika, na ndio maana mtu yeyote akishinda kitu chochote, cha kwanza anapewa kikombe kama udhihirisho wa kushinda kwake.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ili ijulikane kwamba mtu ameshinda, lazima apewe kikombe.
Yes. Yes.
Hata wacherudi kwenye kitu kae, hata wachezaji wa Yanga siku ile ya Jumamosi na Jumapili tuliona wamekodi ndege na wamepewa kombe ya NBC.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Baada ya kushinda wakaifunga ile kombe kwenye ndege, wakawa wanasafiri kombe imening'inia.
Yes. Yes.
Baba ananiambia ndani ya miezi 6 utasafiri na kikombe chako cha wokovu, utasafiri na kikombe chako cha neema.
Amen. Amen. Amen.
Kanyaga chini, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hichi kiniepuke.
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, sniper.
Kwa hiyo lazima mtu aweze kupewa kikombe baada ya ushindi.
Yes.
Hivyo adui yako ili aweze kukushinda anatumia kitu kinachoitwa kikombe, na kupitia kikombe analeta mateso katika maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Amen.
Maana ndani ya kikombe anaweka chochote kile ambacho anakitaka kwa ajili ya kuiharibu kesho yako.
Yes. Amen.
Baba ameniambia waliandaa kuharibu kesho yako, nitaharibu vikombe vyao katika jina la Yesu.
Yes.
Piga kelele, sema kikombe hichi kitaniepuka.
Kikombe
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Amen.
Chochote kinachoendelea kibaya katika maisha yako, ni adui yako ameweka kikombe ili kukuharibia.
Yes. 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 Oh, yes.
Ili uweze kuharibikiwa, lazima uweze kunywea kikombe cha mateso.
Yes. Yes.
Halo?
Amen.
Lazima uweze kunywea nini?
Kikombe cha mateso.
Piga kelele, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hichi kiniepuke.
Wangapi wamekuja na vikombe vyao?
Amen.
Shika kikombe chako mkononi, inua juu namna hii, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hichi
Kanyaga chini, sema e Bwana, hichi kikombe cha ubaya kitaniepuka.
E Bwana, Hichi kikombe cha
Kanyaga chini, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tikisa hicho kikombe.
Hichi kikombe cha ubaya kitaniepuka. Kikombe cha kifo kitaniepuka. Kikombe cha magonjwa kitaniepuka.
In the name of Jesus.
Amen.
Kamata tu hicho kikombe chako mpaka nimalize. Baba ananiambia kwenye hicho kikombe utakunywa mema, utakunywa mabaya.
Yes.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Ndio maana Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu,
Yes.
Yes.
alipokuwa duniani alikuwa ni Mungu 100%.
Yes. Amen.
Kuna watu wananiroga.
Fire.
Na alikuwa ni mwanadamu 100%.
Moja.
Sema amina kumesikia.
Amen.
Kikawaida Mungu ashindwi na kitu chochote.
Amen.
Yes.
Na kwa sababu alikuwa ni Mungu, alipoenda msalabani Hakwenda kama mwanadamu.
Yes.
Yes.
Alienda kama Mungu anayewafia nini? Wanadamu. Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Lakini Yesu Kristo alipokwenda pale juu ya msalaba, ilibidi wakati fulani akaona anakinywea kikombe cha mateso.
Yes. Yes.
Na akapiga kelele akasema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke.
Yes. Amen.
Sio kama nitakavyo mimi, bali kama unavyotaka wewe. Maana kikombe kile ambacho Mungu anakitaka ni afya juu yako. Piga kelele, sema kikombe cha mabaya kitaniepuka katika jina la Yesu.
Kikombe cha mabaya
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Amen.
Yesu akasema, kwa sababu ya maumivu haya, kwa sababu ya mateso haya, naomba nisikinywe kikombe hichi.
Yes. Yes. Amen.
Kikombe kinadhihirisha ufalme wa mateso. Kikombe kinadhihirisha ufalme wa giza.
Yes.
Kikombe kinadhihirisha ufalme wa magonjwa.
Yes.
Kikombe kinadhihirisha ufalme wa kutokuolewa.
Amen.
Kikombe kinadhihirisha ufalme wa kukosa pesa.
Amen.
Ndani ya vikombe vyao wanakuchanganyia kila aina ya ubaya.
Yes. Yes.
Na mimi nitawachanganyia siki na sifongo.
Amen.
Watakuja katika jina la Yesu.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Kikombe kinaleta ukakamavu ya kushinda
Yes.
au kunyong'onyea katika kushindwa.
Yes.
Kikombe kinadhihirisha unyonge wa mateso juu ya mtu.
Yes.
Kitu cha kwanza ambacho waganga na wachawi wanakitumia kwa ajili ya kuharibu hatima za watu, wanakitumia kikombe.
Yes.
Yes.
Mwanzo 44:5.
Nasoma.
Hey.
Je, kikombe hiki sicho anyweacho Bwana wangu?
Je, Kikombe hichi sio kila anachokitumia Bwana wangu.
Naye ufanye uaguzi kwa hicho.
Eti anafanya nini?
Uaguzi.
Hao watu wananiroga.
Fire.
Rudia tena, hawajasikia, soma vizuri.
Je, kikombe hichi sicho anyweacho Bwana wangu?
Je, Sicho kikombe ambacho adui yangu anakitumia,
Naye ufanye uaguzi kwa hicho.
Na anaitumia kwa ajili ya kuroga.
Yes.
Kila kikombe kilichotumika kuroga hatima yako, wiki hii nitakivunja katika jina la Yesu. Toka kwenye kiti omba, sema Baba, katika jina la Yesu, kikombe hichi kiniepuke ndani ya mwezi wa 6, ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 9, ndani ya mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hichi kikombe sitakinywea. Hawatafanya uganga na uchawi kuniroga. Omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 6, ndani ya mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12, kikombe hichi sitakinywea. Kikombe cha wachawi, kikombe cha maafa, kikombe cha
Pe, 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 pe. In the name of Jesus. Nimekuja kutangaza kila mchawi na mganga yeyote aliyekuwekea mabaya ndani ya kikombe watakunywa na watoto wao. Hicho kikombe cha magonjwa hawatakuangua tena, hawataharibu biashara yako. Sijajua kama naongea na watu wanaoshangilia. Nimekuja kama bazoka babucha, nimeleta neema na kibali juu yako. Aliyeruka juu, pokea neema, pokea neema katika jina la Yesu. Rudi kwenye kitu, kae kidogo, rusha mguu moja, sema fire. Kamata tumbo, sema fire. Simama, tikisa kiuno, sema fire. Kamata kichwa, sema fire. Tikisa kikombe, sema kitaniepuka.
Kitaniepuka.
Rudi kwenye kitu, kae. I'm communicating to somebody. Nimeona neema inaachiliwa juu yako. Watu wanashangilia kama wanaroga. Ndani ya mwezi wa 6 neema itaachiliwa juu yako. Ndani ya mwezi wa 7 neema itaachiliwa juu yako. Walioshangilia pesa itaachiliwa juu yako. Kikombe chako kitajaa pesa. Kikombe chako kitajaa biashara. Kikombe chako kitajaa afya. Waliyeshangilia ikawa hivyo katika jina la Yesu. Ruka juu, sema sitakinywa kikombe cha mateso. Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kitu, kae. Zaburi 11:6. Zaburi 11:6 na Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 3. Samueli wa pili 12:3. Soma haraka tuanzie Zaburi.
Nyeshea wasio haki mitego.
Awanyeshea wasio haki mitego.
Moto na kiberiti.
Pole pole. Moto
na
kiberiti.
Yes.
Na upepo wa hari.
na upepo Wa hari.
Na viwe vifungu.
Vinakuwa vifungu.
Vifungu la kila kikombe chao.
Wana vinakuwa vifungu ndani ya vikombe.
Amen.
Ndani ya kikombe chako cha kunywea mema.
Yes.
Kuna moto, kuna upepo, kuna kiberiti.
Amen.
Na imekamata hatima yako.
Yes.
Kumbe ulikuwa na kustahili uwe umenywea afya.
Yes.
Badala ya kunywea afya umenywea magonjwa.
Yes.
Inuka juu, sema kikombe hichi kitaniepuka.
Kikombe hichi
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Baba amenituma kwa mafuta juu ya kichwa chako.
Yes.
Nimekuja kukataa magonjwa juu yako. Nimekuja kukataa uchawi juu yako. Watu wanashangilia kama wanaroga. Nimekuja kukataa laana juu yako. Kanyaga chini, sema kikombe cha laana sitakinywea tena. Omba kama kichaa.
Kikombe cha laana sitakinywea tena. Kikombe cha laana, kikombe cha ukosefu wa pesa sitakinywea tena. Kikombe cha uharibifu sitakinywea tena. Laana kutoka kwa mabibi sitakinywea tena. Kikombe cha kukataliwa sitakinywea tena. Kikombe cha kuugua na kuuguliwa.
In the name of Jesus.
Hey!
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Neema inaachiliwa juu yako.
Amen.
Ndani ya dakika chache zijazo hapa mbele.
Yes.
Na leo mpaka Jumapili.
Yes.
Baba ameniambia ataepusha vikombe vya laana juu yako.
Amen.
Watu, hiyo sio sauti ya watu waliokuja ndani ya nyumba.
Amen.
Ataepusha sauti ya magonjwa juu yako.
Amen.
Kamata, tikisa, tema kikombe hichi kitaniepuka.
Kikombe
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Soma Samueli wa pili haraka.
Samueli wa pili 12 mstari wa 3 nasoma. Bali yule maskini hakuwa na kitu,
Yule maskini hakuwa na kitu,
ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake
ila mwanakondoo mmoja tu mdogo ambaye amemnunua na kumlea, akakuwa pamoja naye pamoja na wanawe, wanakula sehemu ya posho,
na kukinywea kikombe chake
wananywea kikombe
na kulala kifuani mwake.
Hivi hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes,
Hicho ndani ya hicho kikombe kuna posho la kila mtu.
Yes.
Amen.
Lakini badala ya kupata posho lako, wamekuwekea posho ya magonjwa.
Yes.
Oh yes.
Wanaoshangilia na kwenda kuyakataa. Wamekuwekea posho ya kutokuolewa.
Yes.
Yule maskini anakunywea kikombe.
Yes.
Maana ndani ya kikombe kuna posho.
Yes.
Walioshangilia, naweka posho ya pesa, naweka posho ya ndoa, naweka posho ya biashara, naweka posho ya uchumi. Piga kelele, sema Baba, nachukua posho langu. Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nachukua posho langu.
Baba, napokea Posho yangu ambayo ni afya, ambayo ni uchumi.
Posho langu ni afya. Langu ni kibali. Posho langu ni pesa.
Katika jina la Yesu nachukua posho yangu siku ya leo, nachukua posho yangu katika jina la Yesu ambayo ni afya, ambayo ni ujenzi, posho yangu kibali katika mambo yote.
Posho langu ni nyumba.
In the name of Jesus. Waliosema mimi nawapokee katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema sitakuwa na aibu.
Sitakuwa na aibu.
Tikisa namna hii, sema mwezi wa sita mpaka Disemba sitakuwa na aibu katika maisha yangu.
Mwezi wa sita Sitakuwa na aibu
Sitakuwa mgonjwa katika maisha yangu. Watoto wangu hawatakinywea kikombe cha kichawi. Kila kikombe kibaya kiniepuke na familia yangu. Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, watoto wangu hawatakinywea kikombe cha kichawi, kikombe cha kuugua. Kila kikombe walichonitumia kiwarudie wenyewe kwa kinywa cha nabii wangu.
In the name of Jesus. Watu walioruka juu wapokee neema. Rudi kwenye kitu kae. Yeremia 2:16. Yeremia 2:16. Yeremia 2:16. Na Mathayo 20:22. Soma kwa haraka. Inua mikono yako juu.
Tena wana wa Nofu.
Inua mikono yako juu. Sema Baba, tenda jambo jipya katika maisha yangu.
Baba, tenda jambo jipya katika maisha yangu.
Yeremia, soma haraka 2:16.
Tena wana wa Nofu na Tahpanesi wamevunja utosi wa kichwa chako.
Tena wana wa Nofu na Tahpanesi Wamevunja utosi. Kuna kitu nakwenda kukivunja kwako.
Amen.
Na adui yako kila alichokitegemea, hiyo madhabahu ya kikombe nitakivunja.
Yes. Amen.
Tikisa namna hii, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hiki kiniepuke.
Rudi kwenye kitu kae.
Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe?
Ukujipatia mambo hayo mwenyewe?
Kwa kuwa umemwacha Bwana
Kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu,
Mungu wako akuongozaye njiani,
Mungu wako aliyekuongoza njiani.
Na sasa una nini utakayotenda katika njia iendayo Misri?
Na sasa una nini ambacho utakitenda?
Kunywa maji ya Shihori.
Kunywa maji ya Shihori.
Au una nini utakayotenda katika njia iendayo Ashuru? Kunywa maji ya ule mto.
Kunywa maji ya ule mto.
Uovu wako mwenyewe utakurudi.
Unakunywa maji. Sawa?
Amen.
Una nini ambacho utakitenda kwenye njia ya kwenda kwenye mafanikio yako?
Amen.
Unatamani kwenda kwenye biashara.
Yes.
Lakini kile unachokunywa sio biashara.
Yes.
Amen.
Unatamani kuingia kwenye ndoa.
Yes.
Lakini kile unachokunywa sio ndoa.
Yes.
Kanyaga chini, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hichi kiniepuke.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nitakunywa kibali changu. Nitakunywa afya yangu. Nitakunywa baraka zangu. Tikisa mkongo, tikisa omba katika jina la Yesu.
Nitakunywa kibali changu. Nitakufa. Nitakula afya yangu. Nitakula kibali changu katika jina la Yesu. Nitakunywa afya yangu. Nitakunywa kibali changu. Nitakunywa yaliyo mema katika jina la Yesu. Sitakunywa mabaya, sitakunywa magonjwa, nitakunywa yaliyo mema.
In the name of Jesus.
Amen.
Badala ya heshima ndani ya kikombe
Yes.
Yes.
watu wanakunywa aibu. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Piga kelele, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hichi kiniepuke.
Badala ya afya.
Yes.
Kwa sababu adui ameandaa kikombe, watu wanakunywa magonjwa.
Oh yes.
Tikisa, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hichi kiniepuke.
Nami nimekuja kukutabiria kama babako ya kwamba mwezi wa 6 mpaka Disemba kila kikombe cha uovu kitakuepuka katika jina la Yesu.
Yes, Yes, Amen.
Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, je, unadhani ninyi mnaweza kukinywea kikombe nachokinywea?
Yes.
Kikombe kinakuwa ni kizito.
Yes.
Ambapo inafika sehemu mpaka ndugu zako wanakukataa.
Amen.
Ikifika wakati wa kukinywea kikombe, hata watu waliokuita baba,
Yes.
Yes.
watu waliokuita mama, wanakukataa.
Yes.
Yes.
Kwa sababu unakinywea kikombe.
Yes.
Kikombe mara zote mtu anakunywa mwenyewe. Angalia hayo magonjwa, hujabeba na mama yako.
Yes.
Hujabeba na mume wako.
Yes.
Hujabeba na watoto wako.
Amen.
Haujabeba na wazazi wako.
Amen.
Inuka juu, sema kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hichi kiniepuke.
Tikisa, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kikombe hichi kiniepuke. Siku ya leo nakataa kikombe cha magonjwa.
In the name of Jesus.
Laana. Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Ambaye communicate to somebody.
Yes, neighbor.
Soma hicho. Mathayo.
Mathayo 20 mstari wa 22 nasoma. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yesu akajibu akasema,
Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea?
Je, unaweza, unadhani kwamba ninyi wanafunzi mnaweza mkanywea kikombe nachokinywea?
Wakamwambia twaweza.
Wakasema tunaweza, lakini kusema kweli Yesu alikataa. Yes. Maana kikombe kile kilipofika yeye wakati wa kukinywea, ilibidi aende kwa rafiki yake ambaye ni babake.
Amen.
Akamwambia, mzee, nilikuwa nadhani hata mimi nakiweza, lakini naomba hichi kikombe kiniepuke.
Amen.
Ijapokuwa sio kama ninavyotaka, ila kwa kuwa unanipenda.
Yes. Yes.
Yes.
Baba ameniambia kwa kuwa nakupenda hicho kikombe cha magonjwa kitakuepuka.
Amen.
Waliosema amina utaenda na afya katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema amina utaenda na ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema amina utaenda na biashara katika jina la Yesu. Sema fire.
Fire.
Mathayo 23. Mathayo 23, 25 na 26. Haraka.
Mathayo 23 25 na 26.
Na mwingine anifungulie Luka 22:20.
Nasoma kitabu cha Mathayo 23, 25 na 26.
Hey.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, Ndani ya kikombe kumejaa nini?
Unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Ndani ya kikombe kimejaa nini?
Unyang'anyi na kutokuwa na
Unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Tikisa namna sema hichi kikombe kiniepuke.
kiasi. Hichi kikombe
Hichi kikombe
Piga kelele, sema mali zangu hazitanyang'anywa,
kiniepuke.
mali yangu,
Mali zangu hazitanyang'anywa.
afya yangu haitanyang'anywa.
afya yangu haitanyang'anywa.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, mali zangu sitanyang'anywa, afya yangu haitanyang'anywa.
Mali zangu hazitanyang'anywa. Afya yangu haitanyang'anywa. Pesa zangu hazitanyang'anywa.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua juu, sema Baba,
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 yeyote aliyeniandalia kikombe cha mateso
yeyote
yeyote
afe katika jina la
aliyeandalia kikombe cha mateso Afe siku ya leo kwa kinywa cha nabii wangu Yesu, afe katika jina la Yesu. Aliyepanga kutesa maisha yangu, aliyepanga kuniangamiza, aliyepanga kuniharibu, afe katika jina la Yesu. Kifo kuwa ndani yake, kifo kiwe ndani yake katika jina la Yesu. Nakataa kikombe cha mateso.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae na karibia kumaliza.
Amen.
Kila mchawi aliyekuroga atakufa kwa niaba yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Father. Thank you, Daddy. Am I communicating to somebody?
Yes.
Sema fire.
Fire.
Baba, tuondoa mateso juu yako.
Amen.
Unyang'anyi utatawala tena maisha yako.
Amen.
Hawatanyang'anya akili za watoto wako.
Amen.
Hawatanyang'anya biashara yako.
Amen.
Wengi wamenyang'anywa nyota ya pesa.
Yes.
Hicho kikombe kikuepuke mwezi mpaka Disemba.
Amen.
Luka 22:20.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula.
Akafanyeje?
Akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Akasema, Eti akasema kikombe ni nini?
Ni agano jipya.
Kumbe kikombe ni upatanisho.
Amen.
Nitakupatanisha na biashara yako.
Amen.
Umenywea chochote kile ambacho unakipitia.
Yes.
Ni kikombe ndio imekisababisha.
Yes.
Amen.
Hiyo laana unayopitia imesababishwa na kikombe.
Yes.
Amen.
Kwa sababu kikombe ni agano.
Amen.
Yesu akakichukua kikombe.
Yes.
Akasema na hichi kikombe ni agano jipya.
Yes.
Amen.
Na kwenda kuleta agano katikati yako na miezi 6 hii tunakwenda kuya. Aliyesema mimi napokea agano ya kuolewa. Utanitakapokitumia kikombe chako kinabii, kila agano ya mateso itakuachia. Piga kelele, sema kikombe. Utakuwa agano ya baraka, utakuwa agano ya mafanikio. Omba katika jina la Yesu.
Kikombe, utakuwa agano la baraka, utakuwa agano la mafanikio, utakuwa agano la afya, utakuwa agano la amani, utakuwa agano la furaha, utakuwa agano la kibali. Kikombe kwa kinywa cha nabii wako.
In the name of Jesus. Wakorintho wa kwanza 11:25 ka 11:25. Ina mikono yako juu, tikisa namna hii. Sema nitakinywea kikombe cha Bwana.
Nitakinywea kikombe cha Bwana.
Tikisa, kanyaga chini, sema sitakinywea kikombe cha kichawi.
Sitakinywea kikombe cha kichawi.
Nimekuambia kule mwanzo kwamba waganga na wachawi wanatumia kikombe.
Amen.
Maana Bwana wangu anatumia kikombe hiki, naye anakitumia kwa ajili ya kuagua.
Amen.
Yeyote aliagua tima yako kupitia kikombe, atapasuka wiki hii.
Amen. Amen.
Sema fire.
Fire.
Ninapokwenda kuvunja kikombe na ninapokwenda kukuachilia, uchawi utavunjwa, roho ya kutokuolewa itavunjwa, laana itavunjwa, mateso itavunjwa. Piga kelele, sema kikombe hichi kitaniepuka.
Kikombe hichi kitaniepuka.
Sema shit man. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe.
Akakitwaa kikombe.
Akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Akasema, Hichi ni kikombe, ni agano jipya.
Yes.
Katika damu.
Amen.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kila mnapotumia kikombe, inatakiwa unywe kikombe cha Bwana ambacho ni afya yako.
Yes. Yes.
Amen.
Halo.
Amen.
Inatakiwa unywe kikombe cha Bwana ambacho ni pesa yako.
Amen.
Wiki hii, if I be a man of God,
Yes,
Yes.
Yes.
utakinywa kikombe cha Bwana.
Amen.
Miezi 6 hii.
Yes.
Naitwa the Sniper wa Flash Radi.
Oh,
Baba la jiji na mjanja lepako moto kijanja. Utakinywa kikombe cha pesa zako, kikombe cha kujenga, kikombe cha kuolewa. Ruka juu, sema kikombe cha Bwana.
Kikombe cha Bwana.
Prophesy.
Rudi kwenye kitu kae. Am I communicating to somebody?
Yes.
Sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Mathayo 10:42. Kabla hujasoma Mathayo, mtu mmoja nisomee Isaya 51:22.
Kimbizeni haraka haraka kwa ajili ya muda wangu.
Isaya 51:22 nasoma.
Oi.
Bwana Bwana wako na Mungu wako.
Bwana Bwana wako na Mungu wako.
Wateteaye watu wake.
Yeye anayewatetea watu wake.
Anasema hivi.
Anasema hivi.
Tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya.
Hivi hivi kuna watu wanaroga.
Amen.
Anasema ameondoa nini?
Kikombe cha kulevya.
Amekiondolea wapi?
Mikononi
Mikononi mwako.
Yes.
Piga kelele, sema e Bwana.
E Bwana.
Ondoa kikombe cha mateso mikononi mwangu. Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ondoa kikombe cha mateso mikononi mwangu. Katika jina la Yesu.
Kikombe cha umaskini mikononi mwangu.
Ondoa kikombe cha magonjwa, kikombe cha laana, kikombe cha kukataliwa,
Kikombe cha kutokujenga, kikombe cha aibu.
Piga kelele mara saba, kikombe hichi kiniepuke.
Kikombe hiki
Moja,
Kikombe hiki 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 kiniepuke.
mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Sema fire. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Amen.
Nimeondoa kikombe hichi.
Amen.
Kikombe hichi.
Yes.
Kikombe hichi.
Yes.
Cha kulevya levya.
Yes.
Kikombe cha magonjwa.
Oh yes.
Hautakinywea tena katika jina la Yesu. Hautanywa kikombe cha kukosa ndoa. Hautanywa kikombe cha kurogwa. Miezi 6 mpaka Disemba.
Oh yes.
Na kutangazia kama babako. Kikombe cha laana kimeondolewa. Ningekuwa naongea na watu wanaoshangilia. Kikombe cha magonjwa kimeondolewa. Kanyaga sema kimeondolewa. Kila kikombe cha aibu. Omba katika jina la Yesu.
Kikombe cha mateso kimeondolewa. Kikombe cha kukosa pesa kimeondolewa. Kikombe cha kutokujenga kimeondolewa. Kikombe cha kukosa pesa kimeondolewa. Kikombe cha magonjwa kimeondolewa. Kikombe cha laana kimeondolewa. Kikombe cha kutokumiliki kimeondolewa.
Kikombe cha kukataliwa.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Kila agano la aina yoyote la uovu kinyume chako kinaondolewa kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Hautakinywea hicho kikombe tena.
Amen.
Baada ya hicho kikombe kuondolewa, Yeremia 25:17 na Mathayo 10:42.
Oh yes.
Soma kwa raba. Yeremia 25:17 na Mathayo 10:42. Piga kelele, sema kikombe cha mateso kinaondolewa mikononi mwangu.
Kikombe cha mateso kinaondolewa mikononi mwangu.
Kanyaga chini, sema mwezi wa 6 mpaka Disemba nitanywea kikombe cha Bwana.
Mwezi wa 6 mpaka Disemba. Nitanywea kikombe cha Bwana.
Omba katika jina la Yesu.
Nitakinywea kikombe cha Bwana katika jina la Yesu. Nitakinywea kikombe cha Bwana katika jina la Yesu. Sitanywea kikombe cha laana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana.
Ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana.
Nikawanywesha mataifa yote.
Watu wanaroga. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Utawanywesha watoto wako, utanywesha wazazi wako, utawapa pesa, utawajengea nyumba, utawapa mtaji. Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nitawanywesha watu, nitawanywesha wazazi wako, nitawanywesha watu.
In the name of Jesus. Wiki hii kaa kidogo.
Yes.
Wiki hii utapokea kikombe cha Bwana. Badala ya watu kunywa mabaya kwenye familia, watu watakunywa baraka. Mama yako atakunywa kikombe cha magonjwa, ndugu zako watakunywa kikombe cha kutokuoa. Walioshangilia wapokee kikombe cha Bwana. Piga kelele, sema kikombe kibaya kiniepuke.
Kikombe kibaya kiniepuke.
Sema fire. Kamata kiuno, sema fire. Tikisa mguu, sema fire. Inua sema fire. Sema fire. Sema fire. Kamata tumbo, sema fire. Kaa kidogo, sema fire. Am I communicating to somebody?
Yes.
Yes.
Yeyote aliyekuroga atadondoka kwa niaba yako.
Yes.
Amen.
Mathayo 10:42.
Na mtu awaye yeyote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa.
Mtu awaye yeyote wa wadogo hawa.
Amen.
Aha.
Mmojawapo wa wadogo hawa ng'aa kikombe cha maji ya baridi.
Kikombe cha maji ya baridi.
Yes.
Mm-hmm.
Kwa kuwa ni mwanafunzi.
Kwa kuwa ni mshirika.
Amen.
Kwa kuwa ni mwana katika madhabahu.
Amen.
Huyo mtu atakuwaje?
Amin. Nawaambia.
Nawaambia.
Haitampotea kamwe thawabu yake.
Sasa mimi baba yenu.
Yes, sniper.
Nakwenda kuwanywesha kikombe cha Bwana.
Amen.
Baraka zangu hazitakoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe utakipokea kikombe, utawanywesha ndugu zako.
Amen.
Walioshangilia mama yako ataugua.
Amen.
Watoto wako wataugua.
Amen.
Hakutakuwa na mateso kwenye familia yako.
Amen.
Na kutabiria mwezi wa 6 mpaka Disemba. Nenda kanywa kikombe cha baraka. Nenda kanywa kikombe cha pesa. Nenda kanywa kikombe cha ndoa. Omba katika jina la Yesu.
Ndani ya mwezi wa sita, nanywa kikombe cha baraka, nanywa kikombe cha afya.
Mwezi wa sita, mwezi wa saba, sitanywea kikombe cha mateso, sitanywea kikombe cha afya, sitanywea kikombe cha uharibifu, kikombe cha laana, kikombe cha kukataliwa, kikombe
Mwezi wa sita mpaka Disemba, cha mambo mazuri, nanywa kikombe cha mambo makubwa, sitanywea kikombe
In the name of Jesus.
cha
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Kwa hiyo atakayewanywesha akapokea kikombe akawanywesha, kila anayenywesha anapokea thawabu.
Yes, neighbor. Amen.
Na kila yeyote aliyekunywesha kikombe cha ubaya apokee thawabu ya ubaya wake katika jina la Yesu.
Yes, neighbor.
Ungeshangilia watoto wake wawe machizi.
Amen.
Ungeshangilia mume wake apate ajali. Ungeshangilia watoto wake wawe vichaa. Ungeshangilia nyumba yake ipigwe minada. Ndoa zao ziharibikiwe. Piga kelele, sema nitakinywa kikombe cha Bwana.
Nitakinywa kikombe cha Bwana.
Sema shime.
Shema.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Watoto wa Nabii Sniper.
Yes.
Nimekuja na neema na upendeleo juu ya kichwa chako.
Napokea.
Nimekuja na kibali kilichojaa kwenye kichwa chako.
Napokea.
Mwanzo 40:11 na 13. Mwanzo 40:11 na 13. Na Zaburi 100, Zaburi 16:5. Mwanzo 40:11 mpaka 13 na Zaburi 16:5. Soma haraka.
Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu.
Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu.
Nikazitwaa zabibu.
Nikavitwaa zabibu.
Nikazikamua katika kikombe cha Farao.
Zabibu ni baraka.
Amen.
Yes, sniper.
Zabibu ni ndoa ya mtu.
Amen.
Zabibu ni biashara ya mtu.
Amen.
Nitakamua zabibu kwenye mkonga.
Yes.
Nitakamua zabibu kwenye kikombe chako.
Amen.
Baba ameniambia siku ile ya Jumapili kila mmoja atakunywa zabibu kwenye kikombe. Nikakamua zabibu nikampa Farao kimkononi. Na mimi nakwambia kama baba yako, utakunywa biashara yako, utakunywa ndoa yako. Piga kelele, sema nitakinywea kikombe cha Bwana. Omba katika jina la Yesu.
Nitakinywa kikombe cha Bwana.
Kikombe cha furaha, kikombe cha afya, ukombozi, cha utakaso, nitakinywea kikombe cha Bwana katika jina la Yesu, nitakinywea kikombe cha Bwana.
Mwezi wa sita hadi Disemba, kikombe cha Bwana, kikombe cha Bwana, nitakinywea, nitakinywea kikombe cha Bwana, kikombe cha Bwana, kikombe cha Bwana, kikombe cha Bwana.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae. Zaburi ya 16:5.
Bwana ndiye fungu la posho langu.
Eti Bwana ndiye nini?
Fungu la posho langu.
Na watu wanaroga, jirani yako anaroga. Mwambie acha hizo babu.
Acha hizo babu.
Bwana ndiye nini?
Fungu la posho langu.
Piga kelele, sema Bwana ndiye fungu langu.
Bwana ndiye fungu langu.
Piga kelele, sema nitakinywea kikombe cha Bwana.
Nitakinywea kikombe cha Bwana.
Sema fire. Rudi kwenye kitu kae.
Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu.
Ndiye fungu la posho langu na kikombe changu.
Wewe unaishika kura yangu.
Yesu ndiye ameshikilia nyota yako.
Amen.
Nimekuja kutangaza.
Yes, sniper.
Yeyote aliandaa unywe kikombe cha magonjwa,
Oh, yes, sniper.
hautakinywea tena katika jina la Yesu. Yeyote aliandaa unywe kikombe cha laana, piga kelele, sema kikombe hichi kiniepuke.
Oh, yes.
Kikombe hichi kiniepuke.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
I communicate to somebody.
Amen.
Watoto wa baba.
Yes.
Watoto wa baba.
Yes.
Watoto wa baba.
Yes.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Inua mkono wako juu, sema nitakinywea kikombe cha Bwana.
Nitakinywea kikombe cha Bwana.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina
Kila kikombe cha mateso na kiniepuke. Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila kikombe cha mateso na kiniepuke katika jina la Yesu. Kiniepuke. Kikombe cha magonjwa kiniepuke. Kikombe cha madeni kiniepuke. Kikombe cha laana kiniepuke. Kikombe cha kukataliwa kiniepuke. Kikombe cha laana kiniepuke. Kikombe cha kukataliwa
In the name of Jesus. Zaburi ya 23 na ule mstari wa 5. Leta kikombe chako weka hapa.
Amen.
Na wewe leta kikombe chako weka hapa.
Zaburi 23 mstari wa 5.
Anasemaje?
Waandaa meza mbele yangu.
Umeandaa meza Niletee kiti. Kuna watu wameanza kuniroga. Ni Mungu anakwenda kuandaa biashara mbele yako.
Yes.
Yes, sniper.
Hivi kuna watu hawataka kunielewa.
Fire.
Utanywea mzabibu kwenye kikombe chako.
Amen.
Mzabibu ni ndoa yako.
Napokea.
Mzabibu ni biashara yako.
Napokea.
Aliyesimama juu aende akanywa haraka katika jina la Yesu. Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Unaandaa meza, rudia tena.
Waandaa meza mbele yangu.
Mbele yangu.
Machoni pa watesi wangu.
Sio kwamba najificha.
Yes.
Walioandaa kikombe cha mateso.
Yes.
Meza yako inaandaliwa mbele yako.
Amen.
Vinaongea watu ambao Inua mkono wako juu, sema Baba ameandaa biashara mbele yangu.
Yes.
Baba ameandaa biashara mbele yangu.
Sema Baba ameandaa ndoa mbele yangu.
Baba ameandaa ndoa mbele yangu.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Kanyaga chini, sema kikombe cha mateso kiniepuke.
Kikombe cha mateso kiniepuke.
Endelea kusoma.
Machoni pa watesi wangu.
Machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani
Na mafuta nakwenda kuwamiminia mafuta.
Na kikombe changu kimefurika.
Na kikombe changu kimefurika. Umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Haujaniwekea kipimo kwenye kikombe. Kikombe kinafurika. Watoto wangu watafurika pesa. Watoto wangu watafurika ndoa. Watoto wangu watafurika biashara. Sijaona watu wanaoshangilia. Pokea mafuriko. Pokea mafuriko. Pokea mafuriko. Piga makofi, omba. Sema nitafurika kila kilicho chema.
Kila kilicho kizuri nikiachia afya nitafurika. Kila kilicho chema nitafurika katika jina la Yesu. Nitafurika maishani mwangu, nitafurika pesa zangu, nitafurika, nikijawa na pesa nitafurika, nikiwa na afya nitafurika, nikiwa na furaha nitafurika, nikiwa na amani nitafurika.
Magari yatafurika, watu watafurika katika huduma hii.
Ndani ya miezi 6 ijayo mbele, biashara zenu zitainuka, ndoa zenu zitainuka, huduma itainuka. Hey! Hey! Sema fire mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Rudi kwenye kitu kae na maliza. Anaandaa meza mbele yangu
Yes.
machoni pa watesi.
Amen.
Hajazi sahani.
Yes.
Baada ya kupakwa mafuta, kikombe kinajaa.
Oh yes, sniper. Amen.
Angalia, baada ya kikombe kujaa, nini kinachotokea?
Yes.
Hivi kuna watu wameanza kunizuia.
Fire!
Piga kelele, sema nakataa kikombe cha mateso.
Nakataa kikombe cha mateso.
Hivi naweza nikawafundisha watu kwa dakika chache?
Yes, sniper.
Walioandaliwa wanakwenda kumiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Zaburi ya 116:13 na Mathayo 26:27. Mathayo 26:27.
Amen.
Soma na Zaburi 116:13. Twende.
Nitakipokea kikombe cha wokovu
Nitakipokea kikombe cha wokovu na nitalitangaza jina la Bwana.
na kulitangaza jina la Bwana. Amen.
Anaandaa meza machoni pa watesi.
Yes.
Kuna watu watakwenda kupokea biashara na utapokea biashara yako mbele za maadui zako.
Yes.
Walioshangilia waende wakajenge majumba yao. Ninawajaza na pesa, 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 pesa. Walioshangilia wapokee katika jina la Yesu. Walioshangilia wapokee katika jina la Yesu. Ninakwenda kuwajaza na afya. Sijajua kama mwanamke huyu anashangilia.
Anaandaa meza machoni pa watesi, na kikombe kinafurika. Nenda kafurike pesa, nitakipokea. Kikombe cha wokovu nitakipokea. Kikombe cha biashara siku ya leo, ndani ya wiki hii nitawapa. Kikombe cha kujenga, kikombe cha pesa, kikombe cha ndoa, kikombe cha afya, kikombe cha biashara, watapokea. Vikombe vya neema, vikombe vya ushindi. Pokea, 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 pokea.
Napokea, napokea, napokea.
Amen. Rudi kwenye kitu kale.
Amen.
Soma Mathayo.
Akakitwaa kikombe,
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, Hebu inuka juu.
akashukuru, akawapa, akisema.
Huyu mama inuka juu, kama ya. Simama nyuma yake.
Amen.
Angalia, simama nyuma yake, njoo hapa. Ndio mwenye kikombe hichi, sio?
Ndio.
Amekinywa kikombe cha mateso na sasa atanywea kikombe cha Bwana.
Amen.
Angalia nguvu inakwenda kutenda kazi.
Yes.
Mpaka siku ya Jumapili. Mama niangalie. Niangalie. Shika kikombe hichi. Soma, soma.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki.
Hey. Akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika agano. Angalia anapokunywa hayo maji kutoka kwenye kikombe.
Yes.
Kila uchawi unaondoka juu yake. Kila baraka zinajaa. Anakunywa, angalia. Angalia, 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 angalia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In the name of Jesus.
Amen.
Daka mtu haraka. Pokea kikombe mkononi mwangu wiki hii.
Amen.
Alafu nitavunja kila vikombe vya uovu.
Amen.
Hautanywa hicho kikombe cha mateso tena.
Amen.
Nasema hutanywa kikombe cha kutokuolewa tena.
Amen.
Yeyote aliyekuandalia kikombe cha mateso atakufa kwa niaba yako.
Oh yes, Amen.
Inua mikono, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nakataa kikombe cha ubaya.
Nakataa kikombe cha ubaya.
Kanyaga chini, sema sitakinywea.
Sitakinywea.
Kikombe cha magonjwa.
Kikombe cha magonjwa.
Taja nyuma yangu, sema sitakinywea.
Sitakinywea.
Kikombe cha magonjwa.
Sitakinywea.
Kikombe cha umaskini.
Sitakinywea.
Kikombe cha kukosa kazi.
Sitakinywea.
Kikombe cha biashara kudondoka.
Sitakinywea.
Kikombe cha kutokuolewa.
Sitakinywea.
Kikombe cha laana.
Sitakinywea.
Kikombe cha uchumi mbovu.
Sitakinywea.
Kikombe cha kukataliwa.
Sitakinywea.
Kikombe cha ndoa kuharibika.
Sitakinywea.
Kikombe cha uvimbe.
Sitakinywea.
Kikombe cha kukosa pesa.
Sitakinywea.
Kikombe cha kutokuoa.
Sitakinywea.
Kikombe cha kutokuolewa.
Sitakinywea.
Kikombe cha kushindwa.
Sitakinywea.
Kikombe cha ndoa kuharibika.
Sitakinywea.
Kikombe cha kuchelewa.
Sitakinywea.
Kikombe cha huzuni.
Sitakinywea.
Kikombe cha kukosa fedha.
Sitakinywea.
Kikombe cha uchawi.
Sitakinywea.
Kikombe cha ndoto chafu.
Sitakinywea.
Kikombe cha laana.
Sitakinywea.
Kikombe cha magonjwa.
Sitakinywea.
Kila kikombe sitakinywea.
Sitakinywea.
Omba katika jina la Yesu.
Sitakinywea.
Kikombe cha uharibifu.
Kikombe cha uovu.
Kwa kinywa cha nabii wangu.
Ndani ya mwezi wa sita.
Sitakinywea. Vikombe vyote. Vikombe cha uharibifu.
Ndani ya mwezi wa saba. Sitakinywea. Kikombe cha huzuni.
In the name of Jesus. Watenda kazi mwe tayari.
Amen.
Malaika anawalocate kwa haraka kama umeme.
Yes.
Kama umeme. Fumba macho, fumba macho. Angalia jinsi wanatolewa magonjwa kwenye miili yao. Wengine wamekunywa vikombe vya ndoto chafu. Wengine wamekunywa vikombe vya ukimwi. Wengine wamekunywa vikombe vya kansa.
Yes.
Angalia sasa nachomoa. Kuna watu wanne malaika anawalocate.
Amen.
Kamata haraka. Kuna watu wanne. Kuna watu wanne, kuna watu wanne.
Yes.
Haraka sana. Malaika, malaika shughulika kwa haraka. Kamata kila kikombe cha mateso.
Amen.
Kila kikombe cha uchungu na maumivu. Bado kuna mtu mmoja. Nimepewa idadi ya watu wanne. Bado kuna mtu mmoja. Fumba macho. Angalia jinsi malaika anavyotembea. Angalia malaika anavyoshughulika. Angalia nguvu, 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 nguvu.
Amen.
Kamata huyu haraka, kamata huyu haraka.
Amen.
Kamata huyu haraka.
Kila siku unamkomboa, kila siku unamfungua, yani vitu vyangu vyote umeharibu. Kila siku umeua majibu, umeua mijusi, hata leo ukaua mjusi huyu nyumbani kwake. Kila nikitega mitego na shindwa. Kila nikitega
Name of Jesus.
Unatega mitego sio?
Na nikitega mitego nashindwa. Kila nikitega. Yaani wewe nabii si wa Mimi sijawahi kuona nabii.
Help Jesus. Wewe juu.
Ndio mimi Alita nakufa. Kila mitego nimetega Alita.
Wewe ni nani?
Mimi Alita. Namtesa sana, namtesa, namtesa na familia.
Unamtesa kwa nini? Kaa.
Tesa huyu ana nyota kubwa sana, huyu ni tajiri mkubwa sana huyu.
Unamtesa kwa nini? Kwa hiyo umefanya nini?
Tajiri mkubwa, nimeharibu biashara yake. Yaani hakuna pata, yaani namkomesha tu.
Kwa ajili ya nini? Help Jesus.
Namkomesha tu, namkomesha tu. Namkomesha tu. Namkomesha leo unamtoa kwenye mateso.
Bwana juu.
Wewe nabii mbaya sana. Unamtoa kwenye mateso.
Nimemfanya nini?
Unaenda kumtajirisha huyu sasa, tajiri huyu.
Out!
Huyu ni bilionea mkubwa sana huyu. Ni bilionea mkubwa sana huyu.
By the name of Jesus.
Tumeshindwa, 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 tumeshindwa.
Bwana juu.
Tumeshindwa. Tumeshindwa. Umeua mijusi yetu. Uwe wa majongo, hata leo kaua mjusi huyu.
Ulikuwa na mjusi na majongo.
Ndio, umempa unampa ujasiri huyo, haogopi chochote, akikuta mbele yake anaua, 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 anaua.
By the name of Jesus. Mlifanya nini?
Anaua kila kitu, kaua vitu vyetu, kamaliza.
By the name of Jesus.
Kamaliza vitu vyetu vyote, kamaliza sasa. Tunaenda kufa tu sisi, tumeshindwa, tumeshindwa.
By the name of Jesus.
Mtu wako huyu tunamwachia, tunamwachia sasa. Nimemdhulumu nimemdhulumu nyumba, nyumba alijenga nikamdhulumu, kila kitu nimemdhulumu, nimemdhulumu mashamba yake, vyake vyote mpaka leo navyo, ana kila kitu, vyote nimedhulumu mimi, vyote vyote.
By the name of Jesus. Fire. Pack your things and go. Lose your life. Lose your life. Lose her.
Sasa ndo mwisho wangu umefika, na umefika mwisho wangu, basi basi, kwa heri, naenda kufa basi.
By the name of Jesus. Out. Jesus. Paralyze. Out. Simama juu. Tembea. Inua mikono yako juu.
Yes. Yes. Watu wanatembea. Watu wanatembea. Watu wanafunguliwa.
Tembea, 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 tembea mama.
Yes.
Huyu mama paralyze yake nimeondoa na hata kuwa na ugonjwa huu tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
The name of Jesus.
Amen.